Tumepokea taarifa zetu za kamati za kudumu zote zimewasilisha taarifa, na niwashukuru kwa mambo mazuri ambayo kamati zetu zimefanya na ushauri mzuri ambao kamati imeendelea kuutoa kwa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ili tuweze kusonga mbele. Lakini kipekee ni ishukuru kamati ya huduma za uchumi, afya na elimu chini ya mwenyekiti Mwalimu Richard Mgana kwa kuamua kujichangisha kutoka kwenye posho zao na kumzawadia afisa elimu msingi Madam Kiara zawadi mbalimbali kwa niaba ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa kusimamia vizuri idara yake ya elimu msingi ambayo imetoa mafanikio makubwa kwa wanafunzi wa darasa la saba kufanya vizuri na kuongoza kitaifa ndani ya manispaa yetu ya Kinondoni. Tunasema asanteni sana. Tumemaliza kikao chetu siku ya leo baada ya mjadala wa haya yote ambayo nimeyaeleza. Lakini kwa niaba ya waheshimiwa madiwani, ningependa na sisi kama madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tueleze lile ambalo linatusumbua ama linaisumbua nchi. Lakini na kwa kuwa na sisi ni sehemu ya viongozi wa wananchi, tungependa wananchi wakazi wa Kinondoni wajue kwamba sisi kama viongozi wao, linalo wakabili wao liwe tatizo lolote, tatizo lile haliwakabili wao peke yao, hata na viongozi linawahusu, kwa sababu na sisi ni sehemu ya Watanzania. Nchi yetu inapita kwenye kipindi kigumu. Tumekuwa na mgao wa umeme wa muda mrefu. Tumepata malalamiko, tunaendelea kupata malalamiko mengi ya wakazi wa manispaa ya Kinondoni, walipa kodi wa manispaa ya Kinondoni, wafanyabiashara wa manispaa ya Kinondoni kwamba kukatika kwa umeme kunakwamisha biashara, kukwamisha kwa umeme kunaua uchumi, kukatika kwa umeme kunasababisha kupotea kwa uhai wa baadhi ya Watanzania ambao pengine kuwepo kwa mwanga, kuwepo kwa nishati hii pengine ndio usalama wa maisha yao. Umeme unakatika kwenye zahanati, unakatika kwenye hospitali, unakatika kwenye vituo vya afya, na ziko hospitali nyingine, ziko zahanati nyingine hazina standby generators, au wakati mwingine generator inaweza kuharibika au mafuta yakaisha kwa wakati ule ambapo mtu alikuwa anahitaji apate umeme ili aweze kuokolewa maisha yake. Sisi katika mjadala ambao tumekuwa nao kikao kilichopita, nilimwambia mwenzetu wa TANESCO kwamba tunaona ipo haja ya kukutana na watu wa TANESCO, tukae tuzungumze, lakini naona tuna shida moja, na hii shida tunaomba nizungumze kwa mapana yake, kwamba tunaiomba serikali ama kupitia mkuu wetu wa wilaya, mkuu wa mkoa, tunazo taasisi za kiserikali ndani ya wilaya. Tuna DAWASA ni taasisi ya kiserikali, tuna TANESCO ni taasisi ya kiserikali, tuna TARURA ni taasisi ya kiserikali, au TANESCO nimeshasema. Taasisi hizi kuna kila sababu ya kushirikiana na mamlaka za kiserikali ndani ya wilaya ili walau tuwe tunapata taarifa ya nini kinaendelea.
Kiufupi kwamba tunatumia utendaji wa mitaa na kata katika masuala ya ukusanyaji, lakini utoaji wa taarifa juu ya majengo ambayo yanaendelea katika mitaa yetu. Na kwa taarifa tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, jana tuliazimia CMT kwamba tuandikie barua ya kuwakumbusha kuhusiana na ukusanyaji wa hivi vibali vya ujenzi, kwa sababu hata katika ripoti zetu hizi tunazopata za quarterly ama za mwaka tukigundua kwamba katika hicho chanzo ukusanyaji wake sisemi kama hauendi vizuri, lakini tunahitajika kwamba tujitahidi zaidi na zaidi, kwa sababu yako maeneo mengi ya manispaa ya Kinondoni ambayo yanajengwa, hususan kata ya Wazo na maeneo mengine ya Mabwepande, ambapo tunahitajika sasa sisi kama wataalamu kuweka mkakati maalum kuhakikisha kwamba hatupotezi mapato kwa manispaa. Kwa hiyo tuliazimia jana katika kikao cha CMT kwa kumwagiza afisa utumishi awaandikie barua ya kuwakumbusha kwamba kusimamia katika chanzo hicho kuhakikisha kwamba mapato ya manispaa haya.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.